宋义身为上将军，肩负大王攻秦之命，却暗中勾结齐国。
Hapa basi mtazamaji, tunaweza kushuhudia huyu jamaa anaitwa Zhongli ambaye basi amewakilisha mbele ya mfalme Huai wa Chu taarifa kuhusiana na kifo cha Song Yi.
在安阳治兵就还中
Unaweza kuona upande wa Xiang Yu umeeleza kwamba Song Yi alikuwa ni msaliti na hivyo basi hatua ambayo basi imechukuliwa dhidi yake ilikuwa ni kulinda maslahi ya taifa lao la Chu, na wakaamua kumhukumu kwa kumuua.
韩交吉将军下斩
相继杀了宋义父子。
Unasema kwamba mmemuua Song Yi?
这简直是一派无稽之谈。
Mbona huu ni upuuzi ambao sikuutegemea kabisa.
一具事实。
Basi Zhongli akasema hayo niliyoyasema ni ukweli mheshimiwa.
你是忠心耿耿啊，
Lakini mbona huyu mtumishi alikuwa ni mtu mwaminifu sana kwangu?
何时出征？
Alikuwa na uzoefu mzuri sana katika vita na alikuwa anajua wakati gani wa kwenda katika kupigana.
你之下，好应听上君指使才是啊。
Xiang Yu tu mtu asiyekuwa na cheo amewezaje kuyafanya haya bila amri yangu?
宋义之心乃路人皆知。
Kwa kweli mheshimiwa, kila mtu alikuwa anajua kwamba huyu mtu ametusaliti.
不要再说了，
Akaambiwa sasa inatosha.
这一切
Mimi naamini kwamba hayo yote yamefanywa na Xiang Yu mwenyewe.
如此胆大妄为，朕绝。
Huyu mtu inaonekana si mtu wa kusikia hata kidogo.
微臣觉得
Mheshimiwa, kabla labda haujafika mbali, ukweli ni kwamba hata mimi mwenyewe nimeyashuhudia hayo.
是稳妥。大王以灭秦大业为重。
Tungeomba sahihi kwa sababu tunaelekea katika vita, utuelekeze nini ambacho kinafuata.
将军，大人，
Mheshimiwa, nafikiri Lord Lu yuko sawa kabisa.
相他的罪，必将全
Huu ni wakati wa kufikiria nini kinafuata baada ya hapa.
力将瓦解。
Maana yake sasa tusipoangalia tunaweza tukachelewa alafu mambo yakawa mabaya.
女臣之言，此事。
Okay, kwa sababu basi Lord Lu umesema hivyo, nafikiri mnishauri ni jinsi gani ya kuendana na hii hali.
依臣索性不如
Kwa sababu tayari Song Yi amekwisha uawa, inabidi tupate kaimu kamanda.
降罪自己，
Xiang Yu bila shaka tunamwona ni mtu jasiri.
大王心存。
Na ninafikiri kama basi utampa nafasi hiyo, hata sisi wengine tutashukuru pia, kwa sababu amekuwa pia mwaminifu sana kwako.
钟离妹，
Wewe Zhongli Mei? Ndio mheshimiwa.
你即刻动身，
Na kuamuru nenda mara moja ukamwambie Xiang Yu kwamba nimemweka hapo, atashika nafasi ya unaibu kamanda.
封他为代秦上，对付章邯。
Atachukua basi jeshi lake na kwenda kupigana mara moja huko Julu.
末将遵命。
Sawa mheshimiwa. Unaweza kuona jinsi ambavyo mfalme hapa King Huai of Chu amepata shaka kidogo. Na hapa tunamuona akiwa peke yake, akimtazama mwana wa mbuzi huku akilia kwa uchungu na akitafakari yale yaliyokuwa yamejitokeza. Alianza kulia kwa uchungu akiwa peke yake. Mbele yake kuna mwana wa mbuzi, maana yake yeye hujichukulia ya kwamba ni mfugaji aliyekuwa tangu kitambo na kitambo anapenda ufugaji.
你要多吃草啊，
Alianza kumsemesha yule mbuzi mdogo akimwambia unapaswa kula.
弱肉强食的，
Maana yake huku duniani mbwa anakula mbwa.
以后不能做任人宰割的，
Kuanzia sasa usijidogoshe tena.
要做吃药。
Anaendelea kusema anza sasa kuwa makini, sababu binadamu wanaua binadamu wengine. Unapata picha ya kwamba basi jambo hili linaonyesha kwamba taarifa ya kuuawa kwa Song Yi imemgusa sana. Akaanza kusema wewe Xiang Yu,
项羽，
wewe Xiang Yu,
你欺人太甚！
umefika mbali sana. Hii inaonyesha kwamba taarifa hizi zimemgusa kwa kiwango cha tukio la kawaida la kijeshi. Na hapa basi mtazamaji, unapaswa kutambua ya kwamba mfalme ameumizwa na ile habari.
谢谢沛公的好意。
Moja kwa moja hapa tunaona basi ni katika familia ya Liu Bang.
都
Ameenda kwa mkewe na Xiang Yu.
你在饲养小兔，还是
Amepelekewa rabbit, ni sungura.
是的，
Liu Bang kampelekea sungura. Mwamba anamuinda kweli huyu mwanamke.
拿我们家小大夫了。
Basi wakamkataa. Sisi hapana, hatuhitaji kukaa na sungura. Mwamba alivyoona amekataliwa sasa, akamvunja sungura mguu.
受重伤，
Unajua huyo sungura ameumia vibaya.
心肠怎能？
Mimi najua kwamba wewe ni mtu mkarimu sana.
不会啊，这小兔明
Sungura si alikuwa tu salama tu sasa hivi jamani hapa.
不信你看嘛。
Hebu jionewe mwenyewe. Jamaa kumbe kakavunja mguu bwana.
好吧，好吧，
Haya sawa sawa. Haya mimi nitamchukua basi. Ndio hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa.
我希望你以后
Ninataraji kwamba siku za mbeleni hautawadhuru wanyama tena.
事情了。
Sasa mimi jamani inakuwaje sasa? Kidogo wifi mke wake na mwamba kaja Liu Ji au Liu Bang. Vipi unaendeleaje? Lakini wakati huo pia hakuwa peke yake. Alikuwa amekuja hapa na
我们是过来说一件大事儿的。
沛公，我刚刚得到公相
huyu ni Zhang Han bila shaka. No, so Zhang Han. Mmoja kati ya watu wa karibu kabisa, nikikumbuka jina lake nitaendelea kulitaja.
这当成
Sasa angalia. Hapa basi akamwambia sasa wifi, nilikuwa nimekuona nikasema nikupokee.
别紧张。
怀王
Mwambia mngemaliza kwanza mazungumzo yenu.
担任上将军了。
是真的吗，姐姐？
Taarifa imekuja hapa kuhusiana pia na maamuzi ya mfalme kumpa cheo Xiang Yu huko aliko, na waliamua kutoka ili kusudi waweze kuzungumza.
现在项籍又被怀王任命为上将军，全力出战章邯大。
Tunaona Liu Bang pamoja na mshauri wake anaitwa Zhang Lian au Zifang, ndo nimekumbuka sasa hivi, pamoja na mke wake.
虽说仗
Mke wake na Liu Bang anaitwa Luzi. Hapa wanajadili hatua inayofuata sasa baada ya habari za ushindi mkubwa wa Xiang Yu kuwafikia. Kwa hivyo hapa mtazamaji unaweza kuona
会有如此之快的手段。
mbona imetokea haraka namna hiyo.
内我们可以继
Hapana, bado hatujapoteza kila kitu.
究竟是
Tunayo nafasi ya kufanya mambo tukitaka.
眼下尚不知晓。
Unajua hakuna mtu yeyote ambaye anafahamu kwa sasa.
张先生说的对，
Nafikiri Mr. Zhang yuko sahihi.
不了，
Sisi ndo tulikuwa nyuma kidogo. Sasa tusipoangalia jamaa atatuzidi.
兄弟们商议一下，把心思放在大事上，别老是动那。
Tuwaarifu watu wetu ili wakati wowote ikiwezekana tuondoke. Wewe funga mdomo wako bwana.
这商量大事。
Mimi nilikuwa nazungumza hapa na Zhang Han.
子房，马上传令下去，全营整装，明日一早启程，向关中进发。
好，我立刻就办。
Basi mara moja tunamwona Liu Bang anatoa amri kwa Zifang. Sijui kwa nini namchanganya jina na Zhang Han. Zhang Han ni yule kamanda wa upande wa Qin ambaye ndio alimuuaga. Inasemekana kwamba alimuua mjomba wake na Xiang Yu. Sasa tunaelekea mbele.
在上，
Tunamwona hapa basi bibi Lady Yu akiwa katika hali ya huzuni na kumkumbuka sana mume wake.
呀，请
Anaanza kuzungumza, anasema hakika Mungu umbariki mume wangu huko aliko.
祝福报仇，平安归来。
Ninajua kuwa anataka kulipiza kisasi. Basi hapa ni kama alikuwa katika hali ya kumuombea mume wake.
像
Akasema mimi mkeo.
妹子，
Lakini kabla hajamaliza ndipo tunamwona Luzi mke wake na Liu Bang anaposogea kwa ajili ya kumfariji
到这儿来，
我去看你，
kidogo. Akamwambia nimesema nikutembelee.
这儿来了。
Nimekuona kwamba uko peke yako.
如今宋义已死，
Kwa kuwa sasa Song Yi amefariki, ina maana madaraka yako mikononi mwa mume wako.
人在握，
Ungeweza kwenda tu kumuona.
不能去找他，
Akamwambia hapana, siwezi kufanya hivyo.
福，他必须要专心打，
Vita sasa huko itakuwa ni kali sana.
对我牵挂。
Nisingependa kumfanya awe na wasiwasi juu yangu.
妹妹有一件事，
Lakini ninalo jambo ambalo ningependa nikuulize, na kama utaweza kunisaidia. Akamwambia kitu gani?
我要留在姐姐身边。
Mimi ningependa niendelee kusalia hapa na wewe hadi pale mume wangu atakaporejea.
万一项郎没有回来，
Kwa hivyo basi atakaporejea, nafikiri basi itakuwa vizuri.
听妹妹讲，
Lakini kama hatarudi, ningeliomba utanitafutia sumu ili kusudi na mimi pia nimfuate huko aliko.
你放心好了。
Hakika we ni binti wa ajabu sana. Usijali, mimi nitakulinda na sintomwacha mtu yeyote akudharau.
谢谢姐姐。
Asante sana.
这个项籍把宋义给杀了。哼！
Hatimaye hapa tunaona makamanda wa upande wa Qin wakijadili habari za Song Yi kuuawa na Xiang Yu kuchukua uongozi wa jeshi la Chu.
宋义，
Na wanashangaa sana kwa nini mfalme Huai wa Chu bado hajatoa tamko kali dhidi yake Xiang Yu, na hii kidogo inaleta shaka hata kwa upande wa maadui, wanashindwa kuelewa imekaaje kaaje.
大战之前，
Wakaanza kusema sasa mbona ni vitu vya ajabu, ilitakiwa ilete mgogoro kwenye upande wao,
内讧，军还没有应战，就
lakini hii inaonekana kwamba pia hawasikilizani.
可是作战前之大忌啊！
Sisi hatuwaogopi.
他想用几万人马跟我20万大
Ikiwa atajichanganya, nafikiri tunaweza kumpa tu watu wetu wachache tu kama 200,000 wakawaua.
兵挡车。
Wanadhani kwamba watatuweza.
于是，
General Zhang,
相计只不过是一
Sisi tungependa kuhakikisha tunapigana na Xiang Yu kwa namna yoyote.
有胆敢来，送他去见他叔，
Labda asije tu, lakini nitahakikisha anamfuata mjomba wake huko huko ili waweze kwenda kuwa pamoja.
早日团聚。
Wakati huu tunamwona hapa Xiang Yu akiwa pamoja na mshauri wake ambaye anaitwa Fan Zeng au unaweza kumuita Master Zeng. Wanatazama mbali kabla ya hatua kubwa inayofuata ya vita, na hali ya Xiang Yu inaonyesha kwamba hata baada ya ushindi wake mkubwa anatambua kuwa vita dhidi ya majeshi ya Qin hasa chini ya Zhang Han bado si jambo rahisi, na hii kama ukitazama kwa umakini inaonyesha upande tofauti wa Xiang Yu.
军当天而言
Si kila mara ni shujaa ambaye hana hofu, bali kamanda ambaye wakati mwingine huwa anapatwa na hofu pia anapojua kuna hatari mbele yake.
的兵力
Fan Zeng tu ndo ambaye ana sauti ya uzoefu na mikakati ya kivita mbele yake, anamsaidia kumpa muktadha wa kivita, jinsi ambavyo wataweza kukabiliana na mashujaa wa kivita katika upande wa Qin.
不下，
Anaanza kumwambia wala usijali, mimi najua utashinda tu, hatuwezi kusubiri zaidi,
刚刚好转，
na nafikiri kwamba morali ya wanajeshi wetu iko vizuri.
一鼓作气，再而衰，三而竭，
Ni wakati sasa wa kufanya juhudi na kwenda kufanya mambo, la sivyo hawa watu wanaweza kutufanya wanavyotaka wao.
我们就更没有。你想怎么办呢？
Nafikiri basi na wewe kama utakuwa umelifikiria vizuri, na mimi nimelifikiria pia.
今儿
Akamwambia, mwanangu,
场殊死之战，
ikiwa utakuwa na wasiwasi jua kuwa utapoteza katika vita.
死而后生。
Kwa hiyo jitahidi usipoteze katika hii vita.
既然你有此之意，我定当
Manake unapoanza kujitilia shaka lolote linaweza kutokea.
谢亚父。
Hatimaye hapa tunamshuhudia Xiang Yu akiwa amekwisha fika kambini na ananoa panga lake, lakini huko nje akawa amesikia pia kuna mtu mwingine ananoa panga lake. Kwa hiyo akawa ameamua atasogea kuona nani anayefanya hivyo. Basi anampata ni Han Xin, kijana mwenye ndoto kubwa za kijeshi ambaye bado hajapata nafasi ya kuonyesha uwezo
做什么呢？
这把剑，
wake, na unaona sasa alikuwa anaandaa upanga wake. Akaambiwa, unajua kesho kuna nini?
大将军，一个请求，
Ndio mheshimiwa, na nilikuwa naomba mheshimiwa,
委任我为开路先锋，去斩杀张。
ningeomba niende pamoja na wewe katika vita.
凭你做先锋，
Unataka kwenda na mimi sio?
小人等一
Kamanda, nimekuwa nikisubiria fursa hii kwa muda mrefu sana.
定要成全我。
Kama utaniruhusu,
你可知道此战不许败？
inabidi uiweke akilini, hatupaswi kupoteza katika hii vita.
大将军，
Sitoweza kupoteza katika hii vita mheshimiwa.
我有这个自信。
Mimi najiamini.
你有这个自信，没这个信心，
Unajiamini eh? Wewe labda unajiamini sana kunizidi mimi.
儿戏。
Lakini unatakiwa kujua vita sio mchezo wa kuigiza. Fikiria kuhusiana na hilo na usisahau.
你
Akakamata upanga wake akautazama hivi, tupa kule. Sema upanga wako umeshaunoa, unatosha. Aya, anza kunoa kwangu. Unaweza kuona hapa basi Xiang Yu anampa Han Xin nafasi ya kushika silaha yake, lakini anatupa ya Han Xin pembeni, jambo ambalo linaweza kuonyesha tofauti kubwa ya hadhi na mamlaka kati yao, yani Xiang Yu pamoja na Han Xin. Hatimaye hapa tunaliona basi jeshi hili.
就是章邯的
Anasema nyinyi mnaenda kupigana na watu zaidi ya 400,000.
兵力不足，
Sisi hatufiki hata wanajeshi 100,000.
定是一场恶战。
Kwa hivyo hii inaweza kwenda kuwa vita kali.
我要告诉大家的就是，
Nachohitaji kuambia ni kwamba hatufanyi haya ili kwenda kuuawa huko.
去送死，
Tunaenda kuwaua adui zetu.
惨死在暴秦手下的列祖列宗，
Ikiwa mtaacha kwenda mtajiachia kwenda kuuawa, maana yake hata wazee wetu wataumia sana.
洒尽我们最后的
Tunaenda kupigana hadi pale tutakapomaliza kutokwa tone la mwisho. Hatimaye anasisitiza kuhusiana na hatua inayofuata, kulipa kisasi na kukabiliana na adui bila kurudi nyuma.
渡黄河巨鹿，
Anawaambia tunakwenda Julu,
决一死战。
tunakwenda kupigana na wanajeshi wa Qin. Umeweza kuona jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Xiang Yu kama kiongozi wa kijeshi sasa anakaimu ile nafasi ya kamanda mkuu. Ametumia maumivu yake kuwasemesha wanajeshi wake. Na hapa sasa tunaona mashujaa, I mean mashua nyingi zikiwa zinawasili, wakati mashujaa wa upande wa Xiang Yu wakiwa pembeni kando wakiwa wanasubiria. Mashujaa ama wanajeshi wa Xiang Yu wako tayari kuzipokea na kuzisubiri mashua zinazokuja, lakini unaweza kuona maelekezo yanaendelea kutolewa.
在我们面前是几倍于我的强
Nimesema adui zetu wanatuzidi kwa namba yetu, yani idadi.
战速决。
Kwa hiyo tunapoenda kupambana nao inabidi tuwe haraka, tuwe spidi.
全军只能带3天的干粮，把所有的
Hatuna chakula cha kukaa huko kupiga, yani hatuna chakula cha kutuwezesha kukaa siku tatu.
攻向秦军。
Kwa hiyo inabidi muende kwa kasi. Yani jamaa ana mbinu. Anataka mambo sijui ya kwenda kukaa siku tatu mnapigana, yani maliza kazi haraka haraka ndani ya muda mfupi. Hamna chakula. Jamaa akakaa nchini anashangaa. Hatimaye unaweza ukaona wanajeshi wa Xiang Yu wakichoma pamoja na kutoboa mashua nyingi kando ya maji. Na kwa wewe unayetazama hii ni moja ya hatua maarufu zaidi katika historia ya Xiang Yu. Baada ya kuvuka mto kuelekea vita vya Julu, aliamuru mashua zizamishwe au ziharibiwe, vyombo vya kupikia vivunjwe na makazi ya muda yachomwe, huku askari wakibaki na chakula cha siku tatu tu. Lengo lao lilikuwa ni kuwaondoa kabisa katika ile hali kwa namna moja au nyingine ni kuwaondolea kabisa njia ya kurudi nyuma na kuwafanya waelewe kwamba chaguo lao ni kwenda mbele kwa mbele kupigana na kushinda. Haya basi, angalia upande wa ngome ya adui.
不呀，
Kwenye upande wa kambi ya China hapa tunamwona kamanda mkuu anayezungumza na Zhang Han, na anaonekana kupokea taarifa kuhusiana na harakati za Xiang Yu, lakini bado anaamini kwamba anaweza kukabiliana naye.
敢狗会反
Anasema inaonekana kama anatulazimisha kwenda kupigana naye.
州，我想是他杀红了眼，
Nimeona kabisa ana njaa ya kuua, na sisi inabidi tujihadhari.
我们不得不反。
殊死一战，他是拼命而来。
Tutapigana kwa nguvu zetu zote,
张汉若拼起命来，也
hatutamwogopa hata kidogo,
你们不要长他人的志气。
wala msijishushe jamani.
他远道而来，一个
Yeye ametoka huko kote alikotoka kutufuata, sio?
汉的队伍要休息，
Kama anajua kuwa ana jeshi kubwa sana, bado hajatuzidi sisi.
州涣散他们的纪律
Ataweza kuadabishwa akitaka.
啊，他们的粮草也，
Kwanza hawana chakula cha kutosha.
他只带了3天的口粮。
Sidhani kama chakula chao kitawatosha kwa siku zaidi ya tatu.
我看他能坚持多久？
Acha tuone jinsi gani watakavyoweza kushinda hiyo vita.
清心呐，难道你忘了吗？
General Zhang, hatuwezi kuwapuuzia, hao ni adui zetu.
前车之鉴。
Ngoja tujifunze kutokea katika uzoefu wa Xiang Yu.
既然他来了，
Kwa kuwa basi hili limenifikia,
现下我们的力量，
acha na sisi tuweze kumuonesha kwamba sio watu wa mchezo hata kidogo.
守住巨鹿城，
Andaa jeshi letu mara moja, vikosi vyetu vitaelekea huko Julu.
拖他10天半个月，
Nataka tuhakikishe tutapigana huko kwa wiki kadhaa.
交。
Acha tuone ni kiasi gani wataweza kutuhimili. Unaweza kuona hapa imetoka amri jeshi kuelekea Julu, eneo ambalo vita kubwa tayari imekwishaanza na kuamua hatima ya chini kwa watazamaji. Hiyo inaonyesha kwamba kuna ukubwa na hatari ambayo inamkabili Xiang Yu. Inaonekana Zhang Han si adui wa kawaida, ni jenerali ambaye ana nguvu sana kule chini na tayari ameshashinda vita nyingi hata dhidi ya upande wa kina Xiang Yu hapo mwanzoni mpaka atakuweza kumuua Xiang Lian, mjomba wake Xiang Yu.
断两
秦兵
Upande huu sasa tunaona hapa Xiang Yu akiwa amekaa pamoja na Fang Zheng pamoja na makamanda wake wanapanga namna ya kukabiliana na jeshi la Zhang Han.
是够捕蛇要先击其7寸，可章邯大军这7寸究竟在哪儿？
Mimi nafikiri kamanda, kama ambavyo umetuelekeza ndivyo ambavyo tutafata, lakini ikaja taarifa mara moja ya kwamba kuna watu zaidi ya 300,000 ambao wameshajiandaa kwa ajili ya kupambana nao.
连夜阻击苏角，在一日之内击
Basi unatuambia nini kamanda?
其余各部
Sasa kwa kuwa nyinyi mliobaki na mimi hapa mtakuwa mko tayari kuondoka na mimi, Zhong Lemei, anza kujiandaa.
兵分以领上
Sema ndio mkuu. Wewe Jibu, chukua watu 1000
兵1万，剩下的军队
na nyinyi wengine wote wote.
由你率，
Wewe Zhonglu utabaki na hao, sio? Sisi tutaondoka muda sio mrefu.
立刻到巨鹿与我会师。
Jibu na wengine mtanifuata mimi kwenda Julu.
不急。是。
Sawa sawa kiongozi. Tumeweza kushuhudia wote hapo Xiang Yu akianza kubadilisha hasira yake ya kulipa kisasi kuwa mpango wa kijeshi wenye majukumu maalumu kwa viongozi wake.
Hii inakuonesha kwamba ni hatua ya kuelekea mapambano makubwa ya Julu katika Shiji baada ya kuchukua uongozi wa jeshi la Chu. Xiang Yu anaamua kuwatuma kina Dang Yan, Jun pamoja na General Pu au Pu Jiangjun. Angalia, wameenda sasa, wameanza kupigana. Hapa tunaona jeshi la Xiang Yu likianza mashambulizi ya asubuhi dhidi ya majeshi ya Qin. Yaani ndugu yangu, hapo hata mswaki hujapiga, mapema tu 11:30 ile mapanga. Ndio mambo ambavyo alikuwa yanaenda. Unaweza ukaona mambo haya. Vita ya Julu imeanza. Mpango wa Xiang Yu wa kutorudi nyuma unaanza kugeuka na kuwa mapambano halisi baada ya kuharibu zile mashua, kuvunja vyombo vya kupika na kuwaacha askari na chakula cha siku tatu tu au siku chache tu. Xiang Yu sasa aliwafanya wanajeshi wake wapigane kwa nguvu zote. Hii ni simulizi ya Shiji ambayo basi iko katika vitabu vingi vya Kichina, ambayo inaeleza kwamba jeshi la Chu lilikabiliana na Qin mara nyingi, likataka njia muhimu ya usambazaji wa adui kuanguka kwa namna yoyote ile, na unaambiwa kwamba waliua watu wengi sana na waliweza kuwakamata baadhi ya makamanda kwenye upande wa kambi ya adui kama wakina Wang Li. Sasa ngoja tutaona kama ni ukweli hiyo historia jinsi ambavyo inasema katika vitabu vya Kichina vya kihistoria. Tunaona moja kwa moja wanajeshi wa upande wa Qin wakijaribu kurudi nyuma. Wengine waliuawa kirahisi tu, na hapa tunaona jinsi ambavyo Xiang Yu aliweza kukata hata kichwa cha mmoja wao.
投降者
Ametumia nguvu zake kuwavunja moyo upande wa adui,
不赦。
na ndio maana basi baada ya kusimama mbele yao akawaambia, kama mnataka na nyinyi kufa basi sogeeni, la sivyo mjisalimishe. Hii ilikuwa ni mbinu. Mashambulizi makali dhidi ya Chu ameweza basi kuwavunja nguvu kwa kudhibiti wanajeshi wengi tu. Amewaambia wajisalimishe, wakakubali.
拆编到各将军的营中啊。
Inabidi mchukue vikosi vyetu virudi kambini.
龙俊，吉部中林备，
Wewe Longju, chukua vikosi vyetu mrudishe kambini.
要这些脓包有什么用啊？
Lakini mkuu, kuna haja gani ya kubaki na hawa watu sasa?
变不可。
Kwa nini unasema hivyo?
这些秦兵也是被逼着来当
Nafikiri labda tungeweza kuwatumia hawa tukawaongeza kwenye idadi ya watu wetu.
我的罪名，到时候谁还